Tell Me a Story with Idrissa.
Education is the most powerful weapon which you can use to change the world, alisema hivyo Nelson Mandela. Elimu ndiyo silaha kubwa ambayo unaweza kutumia kwa kubadili dunia. Jamii ya leo hatutazami una vyeti vingapi, bali tunatazama je, elimu yako ina faida gani katika jamii? Stori ya leo inamuhusu kijana ambaye anatumia elimu yake ili kuelimisha jamii, na yeye si mwingine ni Kim Kim. Kwa majina halisi aliyopewa na wazazi wake anaitwa Abdul Hakim. Alizaliwa mwaka 1996 huko mkoani Gitega, na katika maisha yake yote aliyoishi na wazazi wake hakuwahi kuwa na tabu yoyote. Wazazi wake walimfanyia kila kitu na kuweza kumtimizia mahitaji yake, ikiwemo kula vizuri, kulala sehemu nzuri, kusoma na kadhalika. Kim kiupande wa elimu ya dunia hakuwa vizuri sana, yaani aliishia darasa la 5, lakini ilipofika mwaka 2010 aliamua kwenda kujiunga katika madrasa iliyomfunza Koran huko mkoani Kirundo, na huko alikaa takriban miaka 3 na kuhifadhi juzu 15, yaani nusu ya mushaf, wale Waislamu wanaelewa. Kim alirudi nyumbani Gitega na kuanza kujishughulisha na mambo madogo madogo kama mwanaume, lakini ndoto yake kubwa ilikuwa asome awe na elimu kubwa ya dini ya Kiislamu ili aweze kuiokoa dunia. Wazazi wake walimrudisha tena shule ya dunia, lakini Kim vilimshinda kabisa. Ndio sasa wakamwacha afanye mambo yake anayoyataka yeye mwenyewe. Ilipofika mwaka 2017, Mungu aliweza kusikia kilio chake. Kim alipata fursa ya kusafiri nchini Kenya kwenda kuendeleza elimu yake ya dini. Safari ya kuelekea Kenya Nairobi haikuwa nyepesi kwa sababu alirudishwa sana nyuma, lakini Kim hakukata tamaa. Ndipo alibadili njia ya kuweza kuingia Nairobi na kuanza shule rasmi. Kim aliishi Nairobi toka mwaka 2017 akiwa boarding school hadi kufikia kuhitimu masomo yake mwaka huu mnamo mwaka 2021. Moja kati ya tukio lililompa maumivu makali katika maisha yake ni ajali aliyoipata mwaka 2016. Kim kipindi hicho alikuwa anatokea Bujumbura na kuelekea Gitega kuchukua vyeti vyake ili aweze kwenda kusomea Bujumbura. Kim alipofika Gitega hakuwajuza wazazi wake kama aliwasili, ndipo aliamua kupanda pikipiki kuelekea sehemu nyingine, na huko huko sasa ndipo alipofanyia ajali. Wazazi wake hawakuamini na walipatwa na hofu kubwa kwa sababu walikuwa wanajua kama Kim yupo Bujumbura. Kim ni mtu wa watu sana, mpole, msikivu. Kubwa zaidi anapenda amani. Kim aliishi takriban miaka 4 Nairobi. Hakuwahi kugombana na mtu yeyote wala kukasirikiana na mtu yeyote. Ni mtu ambaye akikukosea huomba msamaha hapo hapo. Kwa sasa Kim kazi yake kubwa ni kutoa mawaidha katika sehemu mbalimbali, hususan katika mtandao wake wa kijamii wa YouTube unaoitwa Abdul Hakim Kim. Unaweza kupata faida sana ukimfollow na ukasubscribe channel yake ya YouTube, ukatoa comment na ukalike ili uwe wa kwanza kupata video zake zote. Hii ilikuwa ni historia ya Kim Kim na jina maarufu kama Abdul Hakim.
Tell Me a Story with Idrissa.